Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia, na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV, kwa mara nyingine tena nakuja kuendelea na mwendelezo mbalimbali wa masomo yetu ya Biblia, masomo ya kanisa, masomo ya kufahamu, kuwa na ufahamu mkubwa wa theolojia au kwa habari ya elimu juu ya Mungu, theology, elimu juu ya Mungu. Kwa mara nyingine tena tunakuja siku ya leo tukiwa tunakuja kujifunza kwa habari ya historia ya wafalme wa Islael. Tunakwenda kuangalia wafalme wa taifa la Islael. Islael imekuwa na wafalme wengi, wakubwa kwa wadogo, wema kwa wabaya, maarufu kwa wale ambao sio maarufu. Lakini labda nianze kwa kusema hivi, kwa siku ya leo, wiki hii tumekuwa na jambo kubwa sana kwenye taifa letu. Tumepata spika wa bunge mpya. Napenda nitumie fursa hii kumpa pongezi zake kokote kule aliko kwa kuchaguliwa kwa kura zote kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye muundo wa taifa letu la Tanzania tuna mihimili mitatu ya dola. Kuna rais au serikali, kuna serikali ambayo inasimamiwa na rais ambaye ndiye pia mkuu wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan. Sikupata nafasi ya kumpongeza kupitia channel yetu ya Ngonyani TV, nitumie fursa inaye kumpongeza. Lakini pia kuna spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, naye nipate nafasi ya kumpongeza kwa sababu ndani ya wiki hii ndio amechaguliwa na kupata huo wadhifa wake mpya. Hali kadhalika kuna muhimili wa kuna muhimili wa mahakama, watu wa kutafsiri sheria, yuko Ibrahim Juma, naye pia anasimamia huo muhimili. Kwa nini nasema haya? Utajiuliza swali kwamba wewe kazi yako ni kuhubiri Injili, wewe ni mchungaji, kazi yako ni kufundisha Biblia. Kwa nini unasema haya? Labda nisome tu andiko moja, alafu kisha moja kwa moja nitaingia kwenye somo letu la siku ya leo. Ukisoma katika Biblia hii ambayo ninaihubiri na ndio ninaiamini na ndio ninaishi, kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari mmoja tu wa kwanza, mmoja tu unasema hivi. Ngoja nisome afu nitautafsiri. Let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Kila mmoja na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa sababu hiyo mamlaka iliyo kuu imewekwa na Mungu, na hata ile iliyopo, hata hiyo iliyoko imekuwa established by God, kwamba Mungu ndo ameiweka, ameiridhia, ameifanya ikae. Manake nini? Manake serikali tuliyonayo imewekwa na Mungu. Bunge tulilonalo limewekwa na Mungu, lifanye wajibu lifanye mambo kwa niaba yetu. Hali kadhalika mahakama iliyoko imewekwa na Mungu. Kwa maana moja au nyingine, huyu Mungu ambaye tunazungumza habari zake ameweka serikali, ameweka governing authority, mamlaka ambazo zinatawala na kuongoza watu. So hongera Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuwa spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na majukumu yenu ya bunge ikiwemo kutunga sheria, ikiwemo kuisimamia serikali, lakini hali kadhalika ikiwemo kuwawakilisha wananchi mawazo yao mbele, kuyawakilisha mbele ya serikali na kutaka kuieleza wananchi wanataka nini. Mungu akubariki kwenye kusimamia hilo, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Sasa basi, baada ya kutoa hizo shukrani zangu na kutoa pongezi Za dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, nikijua kwamba nafasi zenu mumewekwa na Mungu huyu ambaye naeleza habari zake, bila kujali watu wanapenda wapendi, watu wanafurahi wafurahi, watu wanabarikiwa wabarikiwi, but according to the Bible, kwa mujibu wa Biblia, hiyo authority, governing authority imekuwa established by God, kwamba Mungu ndiye aliye establish, ndiye aliyeiweka, ndiye aliyeifanya, na sisi tunapaswa kuitii hiyo mamlaka, kwa sababu Mungu wetu tunayemhubiri ndiye ambaye ameiweka. Naomba nije kwenye somo langu la leo. Somo langu la leo nataka nifundishe au nitoe maelezo, nitoe simulizi, nifanye Biblia kuwa rahisi, nifanye kuwa nyepesi kwa kukueleza wafalme walioko kwenye Biblia, hususan wale wa taifa la Islael. Nitatumia baadaye, naweza nikaelezea na wafalme wengine ambao sio taifa la Islaeli ambao wako kwenye Biblia. Naweza nikaelezea habari ya kina Farao, wako kwenye Biblia lakini sio wa Islaeli. Naweza nikaelezea habari ya kina Nebukadreza, wako kwenye Biblia lakini sio wa Islaeli. Naweza nikaelezea habari ya kina Koresh, wako kwenye Biblia lakini sio wa Islaeli. Naweza nikaelezea habari ya kina Artashasta, wako kwenye Biblia lakini sio wa Islaeli, na wafalme wengine chungu mzima ambao walikuweko katika nyakati hizo. It means nikisema wako kwenye Biblia maana wameandikwa kwenye Biblia, wameelezwa kwenye Biblia, maelezo yao yapo. Kuna vitu wamefanya viko recorded kwenye Biblia, lakini hawakuwa wa taifa la Islaeli. Lakini kwa sasa napenda nianze kuzungumzia habari ya wafalme wa taifa la Islael, ili kwamba unaposoma kwenye Biblia na mambo ambayo walikuwa wanayafanya uweze kuyaelewa kwa urahisi zaidi. Ninaomba ieleweke kwamba dunia inasadikika. Waliotengeneza kalenda wanasema imeumbwa kama mwaka 4016 hivi kabla ya Kristo. Inamaanisha kabla Kristo hajazaliwa kulikuwa na miaka zaidi ya 4000 ndio dunia ilikuwa imeumbwa huko, au kwa maana ya kwamba Adamu alikuwa placed kwenye bustani ya Edeni katika kipindi hicho. Na miaka hiyo kwa kalenda yetu tulionayo ilikuwa inatoka juu inashuka chini, inatoka juu inashuka chini. Sasa wakati miaka inaendelea kushuka namna hiyo, inatoka juu inashuka chini, kufika mpaka kipindi cha miaka 2000, inatoka juu inashuka chini mpaka kufika miaka 2000, hakukuwa na kitu kinachoitwa Islael, hakukuwa na taifa linaloitwa Islael. Ila kufikia mwaka 2000 kuna mtu mmoja ambaye Mungu aliamua kumchagua, anaitwa Abraham, ambaye naye alikuwa anaishi kwenye nchi ya Uru wa Ukaldayo ambayo ni nchi ya Iraq ya sasa. Huyu Abraham ambaye alikuwa anaishi kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, Mungu akamuita akaambia atoke ampeleke kwenye nchi atakayomuonyesha ili amfanye kuwa taifa. Kwa kumbe kitu kinachoitwa Islael miaka 2000 kabla ya Kristo hakukuweko na hilo taifa, ila tunaona Ibrahim Mungu anamuita, anatoka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo ambayo iko kwenye mipaka ndani ya mipaka ya nchi ya Iraq ya sasa, anaondoka anakwenda kwenye nchi atakayomuonyesha na akampeleka kwenye nchi ya Kanaani ambayo leo tunaweza tukaita taifa la Islael. Na huyu Abraham ambaye wakati wake ni miaka 2000 kabla ya Kristo hakupata mtoto mpaka alipofika alikuja kumpata Isaka kipindi ambacho ana umri wa miaka 100. Kwa hiyo inamaanisha kwamba miaka 2000 inazidi kushuka chini mpaka mwaka 100. Kwa hiyo unaweza kupata picha kwamba kufikia kipindi cha mwaka kama 1900 hivi, 1900 hivi unakuja kumpata mtu anaitwa Isaka. Na Isaka naye alipokuwa na umri wa miaka 60, alipokuwa na miaka 60 unazidi kushuka chini sasa, akaja akazaa wale mapacha kwa mke wake anaitwa Rebeka, kwa maana ya akazaa Esau pamoja na Yakobo. Kwa Yakobo ambaye baadaye sasa alikuja kuitwa Islaeli ndo anakuja anazaliwa hapa. Kipindi hiki wameshatoka kwenye nchi ya Iraq, wamekwenda kwenye nchi ambayo Bwana aliwaonyesha, na nilikwambia kwamba ni nchi ya Kanani wakati ulikuwa inaitwa, na walikuweko pale kwenye maeneo ya Hebron ndiko ambako wamezikwa huko baada ya miaka mingi, na makaburi yote ya mababa yako kwenye taifa hilo la Islael, hususan kwenye eneo hili la Hebron. Nashukuru kwamba haya maeneo yote nimefika, nimepita, nimeyaona na nimejaribu kujifunza vitu mbalimbali katika hayo maeneo. Sasa basi, tunapofika mahali kuona anazaliwa Isaka, anazaliwa Yakobo. Huyu Yakobo Yeye ndiye Islael, alibadilishwa jina baadaye na kuitwa Islael. Napita haraka haraka kidogo kwa sababu lengo nataka nielezee habari ya wafalme wa taifa la Islael. Najaribu kujenga msingi kwa mtazamaji wangu anayetazama mara ya kwanza, kwa mtu anayejifunza kwa mara ya kwanza aweze kupata hiyo picha inakwenda kwendaje. Kwa Yakobo yeye tunaona alipozaliwa mara baada ya kupokea baraka ya kaka yake, kwa maana ya baba alitaka mbariki Esau, Esau akala njama na mama yake, kumbariki Esau, Yakobo akala njama na mama yake, akaja kubarikiwa yeye. Esau akataka kumua Yakobo, Yakobo ikabidi akimbie, akatoka akakimbilia kwa mjomba wake mtu Labani. Hapo anatoka kwenye nchi ya Israeli anakwenda kwenye nchi ya Iraq, kule ambako wazazi wake walitoka, kule ambako mama yake alitoka, kule ambako bibi yake alitoka. Kwa unaweza kuona huyu Yakobo aliishi kwenye taifa la Israel, lakini kisha akaenda akaishi kwenye taifa la Iraq ambako alikaa kwa muda wa miaka 21, miaka 20, mwaka 21 akaondoka akiwa na wake zake wawili, akiwa na mifugo mingi na mali za kutosha na watoto. Akarudi tena kwenye nchi ya Israel au kwenye nchi wakati huo ilikuwa inaitwa nchi ya Kanani. Kwa unaweza kuona kwamba kwenye jiografia leo ametoka Israeli amekwenda kwenye nchi ya Iraq, na baada ya miaka 21 anarudi tena kwenye taifa lake la Israel, na akaja pale, na alipofika akafanikiwa mpaka akaweza kumzika baba yake Isaka. Lakini akiwa hapo sasa, unaweza kuona kuna ile story inayozungumza kwamba Yusufu akauzwa na ndugu zake kwenda Misri, ambako alipofika kule akakaa nyumbani kwa Potifa, baadaye akasingiziwa kesi ya kubaka, akauzwa, akafungwa kwenye gereza la mfalme, na baadaye akatafsiri ndoto ya wafungwa wenzake wawili, na ndoto ikatokea hivyo hivyo, na baadaye akaja akatafsiri ndoto ya Farao, ambako naye akatoka akaenda kuwa waziri mkuu, akaenda kuwa mkuu katika taifa hili la Misri. Kwa hiyo baadaye njaa ikaenea dunia nzima, na Biblia inasema kwamba Waisraeli nao wakatoka kwa njaa kwenda kutafuta chakula Misri, ambacho Yusufu alikuwa na control, na Yakobo naye akatoka akaenda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi ambazo Yakobo amewahi kuishi, ameishi kwenye nchi ya Kanaani ambayo ni Israeli, ameishi kwenye nchi ya baba yake ile Uru Kaldayo ambako alikuwa ametoka Ibrahim, ambayo ni nchi ya Iraki, na baadaye akatoka akaenda kuishi kwenye nchi ya Misri, nako ambako alikuwa amekaa kwenye eneo linaitwa Gosheni, ambako wiki kadhaa zilizopita nilieleza kwamba nilikuweko mwezi mmoja uliopita huko kwenye nchi ya Gosheni, ambako Yakobo alikaa pamoja na watoto wake kwa miaka takriban 430 kabla hawajatoka kwa mkono wa Musa. Na then alipofariki akarudi akaenda kuzikwa tena kwenye taifa la Israeli kule Hebron, ambako kaburi lake bado liko mpaka leo. Okay, nataka niseme nini? Wametoka wamekwenda kule wakiwa kama familia, wametoka kule mwaka 1446 wakiwa kama taifa lenye watu wanaokaribia milioni 3 chini ya mkono wa Musa. Kwa Musa ndo akawa kiongozi wao wa kwanza, akawatoa na kuwaleta kwenye nchi ya ahadi. Mungu akainua watu wanaitwa waamuzi, na mwamuzi wa kwanza alikuwa anaitwa Otinieli. Hawa bado sio wafalme, they are just judges, ni watu ambao walikuwa wanawaamua wana wa Israeli, na most of them walikuwa wanawasaidia kupigana vita, kwa sababu waamuzi walikuwa na sifa kuu tatu: walikuwa ni majemadari wa vita, na pia wengine walikuwa ni manabii, lakini pia wakati huo wengine walikuwa ni makuhani, hao waamuzi. Na wamekuwa katika nyakati hizo za kutegemea waamuzi kwa muda wa miaka takribani 200. Kwa kumbuka, wametoka kwenye nchi ya Misri, wamepita jangwani muda wa miaka 40, na wametoka wameingia kwenye nchi ya Kanani. Joshua amewaongoza kwa muda wa miaka 40 tena, kwa ujumla ni miaka 80, na mara baada ya kufika pale wakakaa miaka mingine 200 wakiwa chini ya waamuzi hawa. Na wa mwisho kabisa katika waamuzi alikuwa ni mwamuzi ambaye alikuwa ni kuhani anaitwa Nabii Samueli. Samueli alikuwa ni mwamuzi, alikuwa ni kuhani chini ya kuhani Eli, lakini at the same time alikuwa ni nabii. Aliwahi kufanya kazi za kikuhani akiwa ni successor wa Eli ambaye alikuwa amefariki, wakiwa wanaishi maeneo ya Shilo. Kipindi cha Samueli ndipo ambapo wana wa Israeli wakaanza kudai mfalme. Ndio hoja yangu inaanzia hapo. Wakasema tunaomba tupe mfalme ili na sisi tuwe na wafalme kama yalivyo mataifa mengine, kwa sababu watoto wako hawaendi katika njia ya haki, hawaendi katika njia inayopasa kama ambavyo umekuwa ukienda wewe.
Sasa basi unaweza kuona kwamba Samueli alikuwa ni mcha Mungu, lakini watoto wake hawakuwahi kumcha Mungu na walifanya yaliyo maovu mengi. Lakini Samueli akawaambia wana wa Israeli kwamba hapana, mkitafuta mfalme, huyo mfalme yeye atawatumikisha, atawalipisha kodi na mtafanya vitu vingi kwa ajili yake. Lakini wao wakang'ang'ana wakasema kwamba wanataka mfalme. Na baada ya Samueli kumwomba Mungu, Mungu akasema hapana, hawa watu hawajakukataa wewe, kwa sababu Samueli alikuwa akiwaambia kwamba nyinyi mfalme wenu ni Mungu na sio mfalme wa dunia. Na kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba Mungu akaruhusu waweze kupewa mfalme. Nini kilitokea mpaka wakaja kupata mfalme? Siku moja ikatokea mzee mmoja maarufu sana kwenye taifa la Israel, kwenye kabila la Benjamin, alikuwa anaitwa Mzee Kishi. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kishi, alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu mashuhuri, watu matajiri katika taifa. Alikuwa amepotelewa na punda wake, kwa akawa ametuma mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Sauli au Shaul wenyewe wa Ibrania wanasema, lakini wanaita, lakini alituma pia na mfanyakazi wake waende wakamtafute huyu punda waliokuwa wamepotea. Kwa wakatoka katika harakati za kuzunguka, wakafika mahali wakaona ngoja waende kwa mtumishi wa Bwana nabii aliyekuwa anaitwa Samueli, ili waende wakaulize habari ya punda, kwa maana katika taifa la Israeli katika nyakati nyingi kulikuwa na muonaji, mtu ambaye alikuwa ni sia, anaona vitu, anatambua vitu, anaweza akakutabiria mambo mbalimbali, hata kama umpotelewa na kitu anaweza akakwambia kiko wapi. Kwa wakatoka wakaenda. Walipoenda, Mungu alikuwa amekwisha kumwambia tayari Samueli kwamba huyu anayekuja hapa mwana wa Kishi utamtia mafuta ili aweze kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Na hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa, kwamba baada ya kufika pale akasema nyinyi mtakuwa wageni wangu leo. Akatoka akawapandisha juu, wakala wakanywa pamoja na Samueli, na mwishoni wakati wanaondoka akaambia yule mfanyakazi, wetangulia, mimi nina neno nataka niseme na huyu kijana, kwa maana ya Sauli. Na akamtia mafuta akaambia Mungu amekuchagua uwe mfalme wa taifa la Israeli kuanzia siku ya leo. Kwa hiyo Nabii Samueli alimwambia kwamba babako hawazi tena habari ya punda, anawaza kwa habari ya wewe. Kwa hiyo rudi nenda nyumbani. Na alipofika nyumbani alikuta tayari punda walikwisha kuonekana, ila ni kwamba alikwenda kule kwa ajili ya kupata ufalme peke yake. Kwa hiyo ikatangazwa siku ya kuwekwa wakfu, ambayo Nabii Samueli alikwenda kwa ajili ya kumtangaza kwamba huyu ndiye atakuwa mfalme wa taifa hili la Israeli. Lakini kulikuwa na kisa kimoja. Baada ya kurudi nyumbani alikutana na baba yake mdogo, alikuwa anaitwa Abneri mwana wa Neri, baba yake mdogo na yeye Sauli. Akamuuliza akasema, vipi, mbona umebadilika sana? Ulikutana na nani huko? Akasema sijakutana na mtu yoyote. Ehe, ulikwenda kwa Samueli, alikufanya nini? Alikuambia nini? Akasema hajaniambia kitu chochote. Aliona kuna kitu ambacho kilikuwa kimebadilika. Alijaribu kumhoji sana, na ikumbuka kwamba akiwa njiani aliwahi kukutana na manabii njiani ambao walikuwa wanatabiri, na yeye pia Biblia inasema akabadilishwa moyo akawa anatabiri pamoja na wale watu. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa na kitu cha tofauti ambacho kilikuwa kimeingia ndani yake mara baada ya kupakwa mafuta. Hii ni lini sasa? Nimekuambia kwamba habari ya Ibrahimu ilikuwa ni miaka 2000 kabla ya Kristo. Lakini tumeshaona historia hiyo imekwenda Ibrahimu, imetoka imekuja Isaka, imetoka imekuja Yakobo, Yakobo ametoka amekwenda Misri, amekaa miaka 430, wametoka wametembea miaka 40 jangwani, miaka 40 jangwani, wamekuja kuna miaka 40 ya Joshua, baada ya miaka 40 ya Joshua kuna miaka 200 karibia kipindi kile cha Waamuzi. Sasa huyu ameanza kutawala kama mwaka wa 1000, yani kipindi sasa kama 1030, kipindi ambacho anaanza kutawala mfalme Sauli. Na huyu ndiye ambaye anajulikana kama mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Kule nyuma kote nilikuwa najaribu kujenga msingi. Hapa ndipo tunaanza kumuona kwamba Sauli ambaye ni mfalme sasa, ambaye ameanza kutawala kama mwaka 1030 na utawala wake ukaja kwisha alipokufa mwaka wa 1010. Mwaka 1010. Unaweza kuona kwamba miaka ya zamani ilikuwa inatoka juu, inashuka chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba 1030 inatoka inakuja na 20, inakuja na 10, inashuka hivyo mpaka inafika 1000 kamili. Kwa hiyo katika nyakati hizo ndizo ambazo alikuwa anatawala. Ukigugo kwa habari ya kifo cha huyu mfalme Sauli utakuja kuona kinakuonyesha Amekuja kufa kipindi cha mwaka 1000 kamili hivi, ndio kipindi ambacho sasa anakufa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba alitoka juu 1010 kujelekea mwaka 1000, miaka inatoka juu inashuka chini. Sasa nataka nieleze mambo machache kwa habari ya mfalme Sauli ambaye alikuwa amefanya. Kwanza kabisa mfalme Sauli ikumbuka alitiwa mafuta na mfalme Samueli na nabii Samueli. Na baada ya kutiwa mafuta na nabii Samueli kuna kazi ambayo Mungu alimpatia kwa mara ya kwanza. Licha ya kwamba alikuwa na kazi ya kuwapiga Wafilisti miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawatesa na kuwasumbua wana wa Israeli kwa muda mrefu. Kumbuka huko nyuma kulikuwa na wale waamuzi kama akina Samson ambao walikuwa wanapigana na Wafilisti. Kulikuwa na kina Debora, kulikuwa na kina Baraka, kulikuwa na kina Shamgar, wote hao walikuwa wanapigana na Wafilisti. Lakini huyu mfalme sasa akawa amewezeshwa kwa ajili ya kuwapiga Wafilisti. Japo habari ambayo sio nzuri sana ni kwamba hata kifo chake nacho kilisababishwa na Wafilisti wakati walipokwenda kupigana kwenye vita, na alifia pale kwenye mlima Gilboa kama tutakavyoona hapo mbele, akiwa pamoja na watoto wake watatu. Sasa watu wengine ambao walipewa kazi ya kuweza kuwapiga ilikuwa ni watu wanaitwa Waamaleki, Amalekites. Hawa Amaleki ilikuwa ni taifa ambalo liliwazuia wana wa Israeli wasipite kutoka kwenye nchi ya Misri kuja kwenye nchi ya Kanaani. Inafahamika kuna eneo moja ilikuwa inaitwa Refidim. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri wanakwenda kwenye nchi ya Kanaani au wanakuja kwenye taifa la Israeli, walipita eneo moja inaitwa Refidim. Hapa Refidim nimefika maeneo haya. Kuna barabara tu moja imepita katikati, kulia kuna mlima na kushoto kuna mlima. Hiyo barabara moja imepita hapo katikati. Kwa hiyo hao walikwenda wakawataki, wakaanza kupigana nao pale, na Waisraeli walipigwa sana. Lakini baadaye Mungu akampa ufunuo Musa, akaambia Musa ainue mikono juu namna hii. Kwa hiyo kwa Musa akiinua mikono juu, Israeli wanashinda, na akishusha ikawa Israeli wanapigwa. Kwa hiyo baadaye ikabidi Haruni na Huri wakapanda juu kwenye mlima, wakaenda wakategemeza mikono ya Haruni, mikono ya Musa, na Israeli wakaweza kuwapiga Waamaleki, hatimaye wakashinda ile vita na wakaweza kuvuka lile eneo na kuweza kuelekea sasa wakati wanakwenda kwenye eneo linaloitwa Sinai, kabla hawajakutana na baba mkwe wa Musa anayeitwa Yethro. Sasa alimpa kazi Sauli ya kwenda kuwaangamiza Waamaleki, ilikuwa waangamize wote. Sasa katika kipindi hiki cha miaka ya 1000 kama na 30 na 30 hivi kuelekea 1000 na inashuka chini na 20, alitoka kwenda kupigana na Waamaleki. Wakati anakwenda kupigana, alipewa maagizo kwamba awaangamize Waamaleki wote, lakini yeye alifika kule miaka hiyo alimkuta mfalme anayetawala wa Waamaleki alikuwa anaitwa Agagi, akamuonea huruma huyu mfalme anaitwa Agagi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akaenda akaangamiza ng'ombe wadhaifu, akaangamiza kila kitu kidhaifu, lakini ng'ombe wanono na watu wenye afya pamoja na Agagi akawachukua, akaondoka nao, akaja nao katika taifa la Israeli. Ndipo ambapo Mungu akakasirika na akaanza kumwambia akamwambia Samueli kwamba najuta kwa nini nimemtawaza Sauli ili uweze kuwa mfalme. Na ikabidi Samueli aondoke aende amfate huyu mfalme. Na njiani akaambia, mbona hujaitii sauti ya Bwana, imekuwaje tena? Akasema, hapana, nimeitii sauti yote, wala hakuna tatizo lolote. Akasema, hapana, uliambiwa uangamize, imekuwaje umekuja na hawa ng'ombe? Akasema, nasikia sauti ya ng'ombe. Akasema, hawa nimekuja nao kwa ajili ya sadaka. Ndipo akamuuliza, je, sadaka ni bora kuliko utii? Yaani Mungu anapenda sadaka zetu hasa kuliko sisi kumtii huyu Mungu. Kwa Mungu akamekukataa usiwe tena mfalme juu ya taifa la Israeli. Though Samueli aliendelea kumlilia Sauli ili awe mfalme, lakini wakati huo Mungu alisema amekwisha kumkataa. Lakini ina maana ya kwamba baada ya kusema maneno haya kwamba moja kwa moja Sauli akaondoka kwenye kiti. Sauli aliendelea kubaki kwenye kiti, lakini Mungu akawa amemwasaini sasa, amemtuma Samueli atoke aende Bethlehem. Bethlehem kwenye ule mji zamani ulikuwa unaitwa mji wa Daudi, kwenye ule mji ambao Bwana Yesu alizaliwa kule Bethlehem. Aende kwenye nyumba ya Yese. Akifika kwenye nyumba ya Yese atakwenda kumpaka mafuta mmoja wa watoto wa Yese ili aweze kuwa mfalme mahali pa Daudi. Samueli akauliza akasema, Sauli akisikia ataniua kwamba nakwenda kutia mafuta mfalme mwingine.
Wakati yeye bado yupo, Mungu akampa mbinu, akamwambia kwamba chukua mwana kondoo, nenda kama unakwenda kutoa sadaka, na ukifika kule mimi nitakuonyesha mambo ya kupasayo kufanya. Sema kama unakwenda kufanya ibada kwenye nyumba ya Yese. Na ile barabara inayopita kutoka Jerusalem kuelekea Bethlehem inaitwa Patriarchal Road au barabara ya mababa. Mababa wote unaowafahamu waliwahi kupita kwenye hiyo barabara. Kwa akatoka akaenda mpaka Bethlehem ili aweze kumtia mafuta mmoja wa watoto wa Yese ili aweze kuwa mfalme. Kumbuka kitu ambacho kimemfanya Sauli asiendelee zaidi ni kitendo chake cha kutotii sauti ya Mungu, kutotii wala kutotimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amempatia, ambalo kwalo alikuwa anapaswa kulifanya. Nini kilitokea? Samueli akaondoka akaenda mpaka Bethlehem. Bethlehem maana nyumba ya mikate. Bethlehem, Beth ni nyumba au mji, Beth Lehem kwa maana ya mikate. Hii Bet imetajwa kila mahali, Bet Hania, Bethlehem imetajwa kwa maana ya nyumba au kwa maana ya mji. Huu ni ya mikate, hii inakuwa nyumba ya wageni na kadhalika na kadhalika. Sasa okay, amefika mpaka pale, akasema nimekuja kutoa sadaka, naomba niletee watoto wako wote. Yese akaleta watoto na akawa anafanya hiyo kazi ya kutaka kuwatia mafuta wale watoto. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Abinadabu, mtoto mkubwa wa Yese. Akapita kina Abinadabu, akapita kina Shama, wakapita watoto mbalimbali wa Yese, wakawa wanapita pale. Kilichotokea ni kwamba wale wote Mungu akawa anasema kwamba amewakataa wasiwe wafalme. Inamaanisha unaanzia habari ya toka Jonathan, sio Abinadabu, unazungumzia habari ya Shama, wote akawakataa wasiwe wafalme, na hata wakapita watoto wote. Mara baada ya kupita watoto wote, Samueli akasema hakuna mtoto mwingine hapa. Wakasema yuko mmoja mdogo, yuko shambani, yuko polini, anachunga kondoo huko. Akasema tutaendelea mpaka yeye mtoto atakapokuja, ndipo ibada yetu itakapohitimika. Okay, tunaangalia habari ya historia tunaangalia habari ya wafalme wa taifa la Islael. Hapa tumeanza kumwangalia mfalme Sauli. Sio mwisho mfalme Sauli, ila tutajaribu, tutakaporudi tena tutajaribu kuangalia katika kipindi hiki cha mfalme Sauli anaendelea na madaraka, lakini katika kipindi hicho hicho Daudi naye huyu mtoto mdogo wa Yese atakuwa amekwisha kutiwa mafuta. Nini kitakachoendelea? Kwa sababu tunapoondoka hapa ni kwamba Samueli alisimamisha ile shughuli mpaka alipokwenda kuitwa mtoto mdogo anaitwa Daudi. Na Daudi alipokuja kutoka kwa anakochunga, alipofika tu pale, Mungu akamwambia huyu ndiye, akamtia mafuta akawa mfalme wa taifa la Islael. Kwa mtoto mdogo amechaguliwa kwa mfalme wa taifa la Islael, na mara baada ya kumaliza kutiwa mafuta akatoka akarudi akaendelea kuchunga. Sasa nini kilitokea? Kwamba Sauli ameendelea kubaki ikulu, hana taarifa yoyote, japo alishaambiwa kwamba Mungu amekukataa. Je, alijiuzulu? Je, aliandika barua kusema kwamba siendelee tena na mamlaka yangu? Daudi naye yuko kijijini, yuko polini, anaendelea na wajibu wake kama kawaida, akiwa tayari amekwisha kutiwa mafuta. Nini kitatokea? Hii usikose wiki ijayo. Nikuombe tu tena, tumezindua kampeni yetu ya kuweza kutengeneza au kujenga studio bora na ya kisasa ya Ngonyani TV. Yeyote ambaye umebarikiwa, unajifunza, changia kiasi chochote ulicho nacho kupitia akaunti yetu ya huduma au akaunti namba yangu ya M-Pesa ili kuweza kufanikisha hiyo budget ya kuweza kutengeneza studio, ili kwamba ikiwezekana kila siku kuwe na somo ambalo linaweza likaja maarifa ikakufikia hapo polipo. Otherwise, I love you guys. Let us meet next week. Tukutane wiki ijayo, siku na wakati kama leo. Asante.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian.
Truth Bible Institute.